How are you? How are you today? Leo sasa nataka niongelee kuhusiana na issue ya haya mambo kuhusiana kutengeneza utajiri kwenye crypto. Kwa hiyo kwa mfano kama tumekuwa kwenye bear market muda mrefu sana, yani muda mrefu sana toka mwezi wa tatu mwaka jana, almost mwaka mmoja na ushei. Na juzi kati nimetuma post moja nikasema tunaenda kwenye bull run mdogo mdogo. Kuna baadhi ya watu wengine bado wanasema still bado hatujaanza ku climb, bado tupo kwenye hali tete. Lakini guys, hebu jaribu tuweze kuangalia. Kwa mfano, hebu tuchukulie Solana. Hii nishaitengenezea video lakini nataka nitoe tu mfano uone jinsi gani. Umeona sasa hizi Solana ipo kwenye dola 23.61. Kwenye bull run kitu kilichopo, kila mtu anakuwa genius kwa sababu coin zinapanda like crazy. Hii coin guys, kama mnavyoiona hapa, haikuwa hivi. Kama unaona dola 13, nilisema mimi juzi kati ilikuwa inauzwa dola 8. Leo hii ni dola 23. Kutoka dola 8 mpaka dola 23 ndani ya ilikuwa ni mwezi mmoja au miezi miwili. Hii hapa ndani ya mwezi mmoja. Sawa? Imetoka dola 8 mpaka dola 23 ndani ya mwezi mmoja. Kama hapa mnavyoona, umeona hii jump ilivyokuwa kali. Eh? Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa within a 1 month period. Umeona hiki kitu ambacho kipo. Kwa hiyo it's crazy. Sometimes wengine watu tunasema hivi vitu, watu wengine wanatuona kama labda tumechanganyikiwa au hatujui market zinafanyaje. Hii ipo kote kote, ipo kwenye hisa, ipo kwenye crypto, lakini crypto movement yake inaenda faster. Kwa sababu gani? Kwa sababu liquidity yake ipo kwenye exchange au ipo kwenye decentralized, zote zipo kwenye centralized na decentralized exchange. Tofauti na kwenye hisa, mpaka zile transactions zifanyike hivi na hivi, yani kuna vitu vingi sana vinakuwa very slow, lakini huku ni very fast, na ndio maana movement zake ni za haraka haraka sana. Siwezi kusema kuhusiana na yani karibia coin zote, kwa sababu hata Shiba Inu nayo ilikuwa ipo chini sana. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu tuchukulie labda mtu unaweza kuchukua, hebu tuchukulie nini? Nilikuwa nataka nifanye calculation hapa fast fast. Tuchukue calculator. Tuchukulie nilisema mfano mtu ambaye aliweka dola 100 tu. Dola 100 ni sawa sana kama 230,000 au 240,000. Ukachukua coin zako za dola 8 mpaka upata coin 12.5. Leo hii price yake ni dola 22 point ngapi? Ilifika mpaka dola 23.9. Hebu tuchukulie dola 23. Una dola 287. Kwa hiyo yani toa dola 100, maana yake wewe una faida ndani ya mwezi mmoja, una faida ya dola 187.5. Guys, nilishasema hizi coin zitapanda tu. Kwa hiyo leo hii wewe una faida 400,000, 430,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliweka dola 1000, inamaanisha leo hii ana faida ya milioni nne laki tatu na laki tatu na themanini, which is crazy. Kwa hiyo lakini kwa watu wa kawaida ukiwaambia hawaelewi hiki kitu, mtu anaona kama nini. Na kingine kwenye bull run, yani bull run tuseme kwenye bear market watu ndio wanakotengeneza hela. Yani kwenye bear market unaweza kukuta coin kama zinakufa. Nilishawaambia watu guys, hizi coin mnavyoziona sio kwamba zinakufa, yani hizi coin zina nani tu, hii ni bear market, zitaenda hizi zitapanda. Ndio hiki sasa kitu ambacho nakuonyesheni. Kwa sababu hata hapa ukiangalia miezi mitatu iliyopita still umeona jinsi ilivyokuwa, ilikuwa na dip ndogo tu, na hapa bado hii 22.5, unaweza kushangaa kesho kutwa tu ikafika, kwa sababu hii coin ukisema tukizungumzia kwenye all time high, hii coin ilikuwa ni dola karibia 300, umeona dola 240 huko. Ilifika dola 200 kama 50, 260 ilifika hii. Kwa sasa kama mtu ulikuwa na hizo coin zako ambazo hapa tulichukua kama coin 12, maana yake ilikuwa ganya dola 8, 12 zidisha coin 260 ambayo ndo price iliyokuja baadaye. Umeona? Una almost milioni 7. Kwa hiyo mtu aliyeweka dola 1000, maana yake hapo unazidisha mara 10. Aliweka dola 1000 akasikilizia tu price ikafika kule mpaka kwenye dola 260, atakuwa na milioni 76, which is crazy. Kwa hiyo crypto inawafanya watu wawe milioni, na kipindi hiki cha bull run ndo kipindi ambacho watu wanapiga hela nyingi kinoma noma. Kwa hiyo guys, all in all, tuendelee kucheki, tuendelee kunini. Hii hapa hii ngoma hii haiongopi yani.
Na nimewashauri watu wengi wawe wananunua, lakini ndio hivyo, sometimes wengine wanakuwa washanunua, muda mwingine wengine wanaona kama uzushi, mtu anaona kama uongo vile, au mwingine anaona kama utapeli, unaona. Lakini ndio kipindi ambapo watu wengi wanapiga hela nyingi. Kuna watu walinunua Bitcoin kama kawaida, lakini Bitcoin haina movement kubwa sana, kwa sababu ukiangalia ilivyotoka ilivyokuwa dola 16,300 sijui ile mpaka leo dola 20,000, ni iliyopanda ni hela ndogo sana. Yaani movement yake ina move kidogo tofauti na hizi coin zingine ambazo tunaziangalia. Kwa hiyo guys, I don't know what to say, lakini hebu ngoja tuangalie Solana kidogo. Eti Solana Shiba Inu non ETH contract address on this page ya home, ilikuwa nani ya non ETH. Hebu tuangalie Shiba Inu ilikuwa ya, naona yani imepanda tu ndani ya saa 24 imepanda kinoma noma. Okay. Watu wengine wanasema hii sio nani, sio original, sio real, lakini at the end of the day tulichoangalia ni nini? Tulichoangalia, umeona ilishuka mpaka 1 2 3 4, ilikuwa 4 5 5 800, almost 800 ndani ya mwezi huu mmoja ilimshuka kama 800 huku chini, umeona 800 au 80, tuseme 0.0005, sema 0.0580 hapa 0412. Okay. Kwa hiyo kwa mtu aliyeweka dola 100 ambayo ni kama 200,000 tu, tuchukulie gawanya kwenye 0.12345 ilikuwa 80. Hii hapa zidisha kwa 0.1234 12. Umeona? Kwa hiyo huyu mtu hapa ameingiza kama dola 50 kama faida. Kwa dola 50 kama 120,000. Kwa hiyo kwa wale ambao waliingia kwa mfano labda kwenye Solana, unaona na faida kubwa kuliko hata mtu ambaye aliingia kwenye nini? Kwenye Shiba Inu. Kwa sababu Shiba Inu nayo watu wengi haikushuka sana kivi. Hapa nazungumzia kwa hapa tu. Sijazungumzia kwenye all time high. Kwenye all time high ni hizo ni habari zingine. Kuna Avax nayo kushuka sana. Kwa hiyo yani hapa tunaweza tukaangalia kwenye nyingi sana, lakini at the end of the day kikubwa ambacho nilikuwa nataka nieleweshe watu ni kwamba kwenye bear market, kipindi ambapo coin zinashuka sana ndio kipindi ambapo watu wanapiga hela nyingi. Yaani ndio kipindi ambapo watu wanapiga hela nyingi kweli kweli. Unaona ilifika mpaka dola 20, huku ilikuwa dola 10. Dola 10 kama point 8 hivi. Kwa juzi kati ilikufika dola 20. One year hii ilifika mpaka dola 100 na haikufika all time high. Ngoja tu. Haikufika dola 200. Yes, ilikuwa 100 na yes, kitu kama hiyo. Kwa hiyo as you know, kama mnavyoona jinsi mambo yanavyokuwa. Na ukiangalia hata trend unaweza kuona hapo. Umeona? 2021 ilishuka hapa, baadaye ikaja ndio ikapanda ikatokea, ambayo kwa sasa umeona ilivyoshuka hapa, afu baadaye ndio ika boom. Umeona? Ika consolidate afu baadaye tumeshuka tena. Kwa hiyo hapa unaweza kukuta nayo boom enda juu. Sasa ukitoka hapa labda kwa mtu alinunua kwa dola 11 kwenda kwenye dola hata 120 ya mara ya kwanza, it's crazy. Kwa guys, I don't know what to say, ila kwa wale wote ambao wanataka kutengeneza pesa guys, hebu bora tumekuwa kwenye bear market, tumekuwa katika hali ya coin zimeshuka thamani muda mrefu sana. Kwa kipindi hiki ndio ilikuwa kipindi cha ku accumulate. Una kielfu 20 chako unaweka, kielfu 30 chako unaweka, hivyo hivyo mdogo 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 mdogo. At the end of the day zikianza kupanda hizi, utachanganyikiwa. Na hapa ndo zimeanza kidogo kidogo na bado tupo kwenye nani. Okay guys, have a nice day. I hope mtakuwa mpo fresh, kila kitu mpo poa. Have a nice day guys.